Kila jamii ina utamaduni wake. Na je, jamii mbalimbali inatumia utamaduni huo kupata manufaa au kujikimu kimaisha? Naomi, mwanamke bomba mwenye bidii ambaye anafanya biashara ya kuuza shanga, anaeleza.
Nimetoka Kajiado nije nikafanye biashara ya kuuza shanga, necklaces, bracelets za mkono kama hizi, viatu.
Kulingana na kauli yake Naomi, ametueleza kwamba vifaa ambavyo anatumia katika ujenzi wa shanga hizo anatoa nchi jirani ya Tanzania. Hivyo basi baada ya kuzitoa kule anakuja anatengeneza bidhaa za ushanga na kuwauzia watalii wa ndani na nje ya nchi.
Makastoma senye mi nategemea hapa ni customer tu yenye maybe amekuja leo hotelini akafurahishwa na kazi yangu akanipromote. Hii kazi yetu hainanga ile eti mtu unaenda kusomea au kufundishwa. Kama mimi, mi nimelelewa na shosho wangu, sikuwa na mama, sikuwa, yani sijalelewa na mamangu. Wakati nimelelewa na shosho wangu, nilikuwa nikiwa mdogo, nilikuwa naona tu akishona manecklace zingine surround ya Kimasai, za mikono, za miguu. So naye mi nikatamani kujua. Na wakati nilijua kushona na nikawa nashona nashona, nikajikuta nikiwa nafanya kazi ya shanga.
Licha ya Naomi kuwajibikia kazi yake, kuna msimu ambao mauzo yake huwa chini na wakati mwingine kuwa juu.
Unaweza kosa hata pesa ya kukula kuanzia hiyo mwezi wa nne mpaka mwezi wa nane. Unaweza tu kukaa kwa sababu sasa hakuna kazi nyingine. Maybe uamke, uende tuseme usungushe kama zingine tunasungushanga za miguu. Unakuta mtu amekupromote na 150, 200, unakuja, unakaa kwa nyumba mpaka siku ile kazi itakuwa mzuri, au mtu unafunga kazi, unaenda nyumbani mpaka wageni warudi. Ingetokelezea mtu aniambie anataka kunisaidia, ningemwambia wanitafutie mahali pengine ambapo naweza kuwa ninaenda kuuza hizo shanga, nina apply maybe kupeleka nje, niwe napewa na serikali kuwashonea vitu.
Wanasema kwamba mchagua jembe sio mkulima. Naomi amewajibikia kazi yake ipasavyo. Dishon Amanya, Top Story, Africa On Air.